Shukrani hizo wamezitoa mara baada ya kukabidhiwa kwa iftari hiyo huko katika skuli ya Al-Ihsan Mwanakwerekwe, wilaya ya Magharibi B Unguja.
Msaada huu kwa Ramadhani. Sisi ni miongoni mwa watu ambao tukiishi hapa Ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakuta wote ambao wamekuwa chini yao. Kipindi hicho ilikuwa ni Emergency, wakatupatia msaada wa iftari. Msaada huu tunashukuru kwamba umetusaidia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tunajua kwamba maisha hivi sasa kidogo iftari inakuwa ni kitu chini, lakini Direct Aid kutupatia huu msaada iftari itatupelekea kwamba Ramadhani iwe rahisi.
Tunashukuru alhamdulillah, wenzetu wanajitahidi sana kwa kusaidia. Tumeipokea vizuri sadaka kwa vile ni hali ya maisha kila mtu anajua. Kwa hiyo hiki kitu kinatusaidia sana. Tunawaomba Mwenyezi Mungu wazidi kutusaidia sisi na wenzetu, wasituone sisi tuna wenzetu pia wawaone pia wawasaidie, na malipo watalipa kwa Mwenyezi Mungu. Na waambia wanapofikishiwa iftari hii kwanza watoe shukrani, na kila mtu kama kapewa ya mtu aifikishe. Hicho ndio kinachotakiwa kila mtu apate na ashukuru anachokipata.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika hilo Sheikh Ayman Mohamed, afisa kutoka shirika la kusaidia jamii la Direct Aid Sheikh Mohamed Zahoro amesema ni kawaida ya shirika hilo kuwapatia iftari watoto yatima waliolelewa na shirika hilo kila ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani.
مع أبنائنا الأيتام السابقين وأسر الأيتام الداخليين. هذا اليوم مخصص لأسر الأيتام السابقين الدارسين في الجامعة والذين تخرجوا، إضافة لأسر الأيتام الداخليين في دار عنيزة. جملة إفطارات هذا العام حوالي 350 مليون شلن.
Ambapo tumeanza iftari yetu kwa ajili ya watoto wetu ambao tulikuwa nao mayatima ambao wamemaliza vyuo na wengine ni wazee wa watoto wetu ambao wapo Daru Unaiza, na vifaa ambavyo au iftari ambayo tumeitoa ni mafuta, unga wa ngano, maharage, sukari na mchele. Na kwa ajili hiyo tunaona kwamba ni idadi ambayo inaweza kuwasaidia watu katika hali ya kawaida, na tumetumia milioni 150 kwa ajili ya iftari hizi zote ambazo zitaendelea katika mwezi huu wa Ramadhani, na Allah atujaze kila la kheri.
Zoezi la ugawaji wa iftari hiyo litaendelea katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba, ambapo jumla ya shilingi milioni 150 zimetumika kwa ajili ya kununulia iftari hiyo. Fatma Omar, MiniTalk TZ.